Na sisi technically hatukutaka kuingia kwenye ule mjadala kuanza kujibishana. Okay, Yanga imecheza vibaya, sawa. Yanga sio ina nini, sawa. Watu hawa wanasahau siku hiyo hiyo ajenda namba 1, Yanga imecheza vibaya. Ajenda namba 2, Prince Dube hafai kucheza Yanga, amekosa magoli mengi. Sasa unakosaje magoli timu inacheza vibaya? Yaani huyo striker anakuwaje mbovu kama timu imecheza vibaya? Tukasema hapa kuna kaajenda hapa, kako hapa. Lakini haka kaajenda ukachunguza vizuri kana manufaa makubwa na Yanga kuliko hasara. Kana manufaa, yes. Kocha wetu huyu ni mpya, technical bench 90% ni mpya. Tuna wachezaji 6 mpaka 8, si 9 wapya kwenye timu. Wanatakiwa waishi kwenye pressure ya Young Africans wanatakiwa waishi. Hii ni club kubwa. Kama unashinda 3 na watu wana demand kikubwa zaidi, kocha huwezi kulala. Unasafiri kutoka Angola unakuja hapa unamshona mtu goli 3. Unafanya rotation wachezaji 6. My dear brothers and sisters, wachezaji 6, watatu katikati ya uwanja ambako mpira ndiko unakopikwa. Unatoa viungo wako wote, unacheza mechi iliyopita, unaleta watatu wapya. Timu inashinda goli 3. Yanga icheze vizuri. Na hatukutaka sisi kuingia kabisa kwenye huo mjadala kwa sababu una manufaa makubwa na taasisi yetu kuliko hasara. Hasara ni hizo kelele tu za mitandaoni na ndo hasara yenyewe hiyo. Lakini ukifanya tathmini vizuri, huu mjadala na hasara zake una faida kwetu. Mwalimu atajiandaa vizuri, hawa wachezaji wapya watajua wamekuja hapa, wamekuja kama Real Madrid ya Afrika hapa. Unashinda goli 3 na watu wamenuna. This is Young Africans Sports Club. So unashinda goli 1 unakuwa sherehe. Goli 3 mtu anakufa, clean sheet zinafuatana namna hii, halafu watu hawana furaha. Hiyo ndo Yanga. Yaani mimi am very proud na hiyo mjadala yenu hiyo. Inaonyesha how big Young Africans tupo. Ingekuwa ni timu ya kawaida kawaida hii inampiga mtu goli 3 hapa, ingekuwa sherehe sasa hivi. Lakini hiyo ina prove kwamba hii taasisi ni kubwa. Young Africans ndio Real Madrid ya hapa Afrika. Kwa Tanzania hapa ndio kioo cha ubora wa mpira. Ndio maana Yanga ikiwa kidogo hivi hamna mtu atalala, kila mtu ataongea. Kila mtu ataongea kwake. Sisi tumemfunga Pamba goli 3, uchambuzi Yanga icheze vizuri. Iko timu moja hapa imecheza na watu 11 tu, hamna sabu. Ah bwana, bleach zimewapendeza. Wameng'aa kwa kwenye bleach, mtu anachambua bleach. That's the difference. Yaani hiyo ndo tofauti ya Young Africans na timu nyingine. Na sisi we are happy na hiyo mijadala. Endeleeni, inatumotivate na inaijenga timu kuwa imara zaidi. Kwa hizi wiki mbili ambazo mwalimu amekaa na timu yake na safiri nayo, ameshajua nguo yake ya sikukuu ni ipi. Na ametuambia viongozi kuivaa nguo yetu ya sikukuu Benjamin Mkapa. Na ndiyo maana tumekuja na slogan inayosema mfumo umekubali. Tumesha test vitu vimeshakubali. So inshallah tunakwenda kufungulia sabusta zetu. Na ndio maana nina uhakika 100% msipoona mafuriko, pangeni foleni hapa wote. Na wanaonisikia pangeni foleni hapa. Mnaniwamba makofi mmoja mmoja hapa. Mmetudanganya, mmetudanganya. Mimi sidanganyagi. Sababu najua mpira na naona tunakwenda kucheza mechi kweli. Tunataka tu qualify kwenye hii round inshallah, kwenda round ijayo kikubwa na kibabe. Kwa ni waombe mashabiki na wanachama wa klabu hii Young Africans Sports Club. Nyie ni washabiki wenye nidhamu, ni washabiki bora. Mmepata nafasi ya kipekee. Wenzenu wakiwa majumbani wanaangalia timu zao, nyie mmepata heshima na thamani ya kuruhusiwa kuja uwanjani kuiangalia timu yenu. Utabaki nyumbani ufanane na hawa kina Kapeto mpaka lini? Yaani utabaki nyumbani uwanja haujajaa, wewe uko zako nyumbani, hawa kina Kapeto wapo na wewe upo hapo hapo. Utakuwa unaikosea sana timu yako. Yaani hii ndio fursa ya kuja kuionyesha Afrika sisi nidhamu yetu ipoje. Na mmesikia wenyewe wana Yanga, mmesikia kila kitu kilichosababisha wenzetu nidhamu iwe mbovu na wafungiwe Ni vurugu viwanjani, hakuna miujiza. Sisi tunayo nidhamu hiyo, iendeleze hiyo nidhamu. Kila mmoja awe balozi wa amani kwa mwenzake. Jamani, hii burudani wenzetu wanaitamani kuiona Benjamin Mkapa. Tushangilie, twende pale na ngoma zetu na tarumbeta zetu, vuvuzela zetu, tushangilie kwa raha. Mambo ya kupigana pigana, sijui kuwasha mamoto ni ushamba, achaneni nao. Mtu anakwambia mbona kule Waarabu wanawashaga moto, wao pia wanapigwaga faini. Ni vile tu wao labda wanajimudu kiuchumi, wakipigwa faini husikii wakilalamika. Lakini hakuna klabu Afrika haipigwi faini inapowasha moto uwanjani, mafataki yale. Hakuna klabu haipigwi faini. Hakuna klabu haipigwi faini inapopigana mashabiki uwanjani. Faini wanapigwa wote. Sisi Tanzania tuna bahati tu hapa, tuna waandishi ambao wao wanaweza kuandika kila kitu. Ndio bahati tuliokuwa nayo, naweza nikasema hivyo. Lakini pia wanafungiwa hao. Sisi tumecheza mechi ya fainali na wale nani wale Usma wale kwao, pigwa faini wale, vurugu walizofanya siku ya fainali. Kwa hiyo sio sifa wala sio tabia nzuri kujivunia kwamba na sisi tunakwenda kuwasha moto, sisi tunakwenda kupiga watu, sio sifa. Mwana Yanga umeingia Benjamin Mkapa, ukaona siti yako pembeni amekuja mtu na jezi tofauti ambayo sio ya Yanga, awe ni Mtanzania asiwe ni Mtanzania, mkaribishe, mwambie keti hapa uenjoy burudani. Naomba nieleweke vizuri, imetokea kesho umefika Benjamin Mkapa na Yanga, umepiga uzi wako vizuri pale, umeangalia kushoto, umeangalia kulia, unaona kuna mtu amekuja kavaa jezi tofauti sio ya Yanga. Huyo mtu ni Mtanzania, awe Muangola, awe Mkenya, awe Mburundi, na jezi ya timu yake yoyote ile, usimfukuze. Wewe una shida ya kupata burudani, una kiu ya kuona mpira mzuri, keti chini hapa, chukua GSM Cola, mpe kunywa, angalia burudani hapa. Ndio nidhamu nataka tuitengeneze. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, niwaombe sana, tujitokeze kwa wingi kesho Benjamin Mkapa. Na uongozi wetu ni uongozi unaotupenda kweli kweli, ndugu zangu. Baada ya kugundua na kuthibitisha kwamba tutakuwa wenyewe pale Benjamin Mkapa, uongozi umepunguza na kiingilio kutoka 5,000 mzunguko kuwa 3,000. Namba moja, tukate kiu cha watu wengi kumudu cha kiingilio kuja kuona burudani. Namba mbili, watu wana kiu cha kuuona mfumo wenyewe wa Romain Folz msimu huu, tusiwanyime fursa. Kiingilio kishushwe. Jana anatuambia engineer, wekeni kiingilio 3,000 mzunguko. Watu tunavyowaambia mfumo umekubali, waje waone kwa macho yao. Kila mtu akitoka Benjamin Mkapa moja ile atoke na tabasamu, leo nimeiona Yanga yangu. Kila mtu atoke akiwa amefurahi. Kwa hiyo mzunguko ni shilingi 3,000 wapendwa, buku tatu, buku tatu ndio kiingilio cha mzunguko. Alafu VIPC ni shilingi 10,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Watu wanakimbizana saizi, tumeshaanza kusambaza hii miamvuli, watu wanakimbizana kupata tiketi. It's a Champions League. It's a Champions League. Lazima tujivunie, tuone ufahari wa kuja Benjamin Mkapa kuisapoti timu yetu na kuenjoy hii keki ambayo tumeipata ya kipekee sisi kama Yanga, mashabiki wetu kuingia uwanjani kwenda kupata burudani. Hata kwenye familia, mtoto akiwa nidhamu, kuna favor atazipata kwenye familia. Hata shule, si kuna zawadi za mtu anashika nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu unaamua kuna zawadi ya mtoto mwenye nidhamu. Huyo ndo Yanga sasa huyo. Huyo mtoto mwenye nidhamu ndo Yanga sasa huyo. Tuko pale tuna kuenjoy wenyewe. Ni siku yetu ya kujidai, kutoka na jezi yako, kutoka na bendera yako, tembea ukiwa unavimba mtaani. Wewe una nidhamu ya mpira, unakuja Benjamin Mkapa kuenjoy timu yako. Kwa hiyo nikomee hapo kwenye ajenda ya kwanza kwa kuwaomba wanachama na mashabiki wa Yanga tukate tiketi kwa wingi kuja Benjamin Mkapa. Na mkurugenzi hapa alinitumia message. Watu wamekuwa wakijiuliza napata wapi ile kadi? Jamani, kadi za wanachama wa Yanga Zile za kili, zile kadi za kili, zile za Kilinet zile kama unayo. Zile kadi zina mfumo wa kuingia uwanjani pia. Ile kadi pia ndo unanunulia tiketi. Yaani kama kuna mwanachama wa Yanga na kadi yake ya Yanga, ile ile kadi ile, nenda kwa wakala lipia shilingi 3000, njoo uangalie game. Una haja ya kununua kadi nyingine, wewe ushakuwa mwanachama tayari. Kadi ile ile. Namna gani uongozi unatupenda, unatupa thamani. Kadi ile wanachama hiyo hiyo unaingia nayo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo la kwanza nikasema ni muhimu niwaambie na mashabiki wetu wapate kujua. Sisi Yanga, Mwenyezi Mungu atuepushe tusifikie level ya kuangalia mpira kwenye vumbi. Mungu atuepushe, tuseme ni amini jamani. Tusifike hatua tukaangalie mpira sehemu ambako sio mashabiki wanatakiwa waangalie mpira. Twendeni stadium Benjamin Mkapa tukaenjoy. Naamini wana Yanga wataitikia kwa kiasi kikubwa na watakuja kuenjoy football ya timu yao. Jambo la pili ambalo nilisema ni muhimu niwaeleze ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama na mashabiki walifahamu. Tumepokea message nyingi kweli kweli, nyingi hazina idadi. Kila idara, mimi idara ya habari napokea message yangu, mkurugenzi anapokea, wanachama anapokea message yake, kina Arafati, kina engineer, dada yetu Zayana, message mfululizo zinatiririka. Watu wakitutonya kwa lugha ya mtaani, tukitonywa, kuna wimbi kubwa la jezi feki limeingia. Yaani tunatonywa kwamba viongozi mnalala, kuna jezi feki nyingi mno ziko mtaani, makontena kwa makontena yameshuka. Kuna mtu mmoja alinirekodia video, wallahi mpaka mwili wangu katikisika hivi. Mtu kapanga lundo la jezi feki namna hii. Sasa ndugu zanguni, narudia nilichowahi kusema miaka ya nyuma. Vita ya jezi feki sio vita nyepesi, ni vita ngumu, ni vita nzito pambana nayo. Tumetumia mbinu nyingi, tumeweza kupunguza madhara, sio kukomesha. Ieleweke vizuri, tumefanya mbinu nyingi sana. Mtu mmoja aliniambia, kiongozi, tulishakuona siku moja umevamia godown la jezi feki, tuendelee. Nikamwambia ndugu zanguni, tumeshatumia mbinu nyingi, tulichofanikiwa ni kupunguza madhara, hatujafanikiwa kukomesha tatizo. Sasa sisi tumezindua jezi hivi karibuni na alhamdulillah jezi zetu zindua, of course ilikuja mzigo mchache, I have to declare hili jambo. Hatukushusha jezi nyingi, jezi ilikuwa chache, na Mungu akajalia heri, ule mzigo ukawa umeshamalizika, na ndiyo maana pakatokea room ya mzigo wa feki kuingia kwa wingi, kwa sababu demand ilikuwa bado kubwa na jezi kazi zimeshamalizika. Sasa nini uongozi umefanya kwenye kutafuta solution? Nini uongozi wa Young Africans umefanya? Hapa nikae vizuri mnielewe. Nini uongozi wa Young Africans umefanya kwenye kutafuta solution ya kupambana na hii tatizo? Tayari mzigo uko mwingi mtaani, jezi zimeshakwisha madukani hapa hamna. Ukitembea wanayanga washavaa jezi zao. Uongozi kuna kitu umefanya tofauti mwaka huu, na naamini hii itakuwa komesha. Yaani mimi 100% na uhakika uongozi wa Yanga ulichokiamua, hii plan waliokuja nayo mwaka huu ndiyo itakuwa komesha. Hakuna tena mwendawazimu atasubutu kuleta mzigo feki hapa kwa tutachokifanya mwaka huu. Hakuna atakubali kuingia hasara hapa. Jamani, jezi madukani za Yanga za msimu huu za ligi zimeshamalizika, lakini jezi feki zinaendelea kuuzwa. Sasa uongozi umefanya nini? Umefanya kitu hiki. Tumekwenda kutengeneza mzigo wa pili wa jezi. Tumetengeneza mzigo wa pili wa jezi. Kontena nyingine zimeingia. Lakini safari hii tumekuwa na ujanja kidogo katika maeneo makubwa mawili mpaka matatu. Eneo la kwanza, jezi hizi ambazo za ligi zimeingia, hii toleo la pili la Yanga. Tofauti ya kwanza ambayo utaigundua kwamba jezi yenu sasa hivi ukienda dukani, ukienda mtaani, jezi hii toleo la pili la Yanga, cha kwanza utakacho notice, cha kwanza ile nembo ya GSM hapa haipo.
Tumeweka hapa kit manufacturer mwingine. Jezi muda sio mrefu itapostiwa kwenye social media za Yanga, mtaiona. Hapa GSM hayupo. Tumeweka hapa manufacturer ana utaandika pameandikwa Nia, NIA, Nia kwa Kiswahili imewekwa hapa. Kwa hiyo ukikuta mzigo mtaani una ile logo ya GSM bado, mwambie huu sio mzigo wenyewe, achana nao. Mzigo huu wa awamu ya pili umeandikwa hapa Nia, na sisi tumetia Nia hapa hapa begani. GSM hayupo, iko Nia. Sasa akafyatue mtu sasa hivi tuone kama anaweza akafyatua akaweka Nia na yeye. Tumeweka Nia hapa. Namba 2, kitambaa ambacho tumekitengenezea hii mzigo wa pili ni kitambaa tofauti na kitambaa kile cha kwanza. Kitambaa cha kwanza, jezi ya kwanza nikavaa hapa. Ningekuwa nayo hapa ningeonyesha mfano. Naomba ile jezi ya kwanza ile ya toleo la kwanza tulioleta ile. Ile ramani ile yenye miaka 90 ile. Ukiangalia vizuri kwenye kile kitambaa cha zamani, ile ramani haijaungana, haipo ndani ya kitambaa. Sio kama mnaelewa vizuri. Yaani haipo ndani ya kitambaa. Imewekwa ibandikwa nje ya kitambaa. Sasa hivi jezi yenyewe tuliyoileta hii awamu ya pili, ile 90 ipo ndani ya kitambaa. You will feel it. Material yake, quality yake haiwezi kuwa jezi ya janja janja. Maana yake hawa maharamia waliotuletea mzigo feki ambao sasa wameusambaza mtaani, tuwaambie imekula kwenu. Viongozi wamepiga tiktaka, wamekuja na idea nyingine, wamekuja na mzigo wa pili kwa ajili ya kukidhi dimandi ambayo tuko nayo, lakini tumefanya mabadiliko kidogo. Jezi ikipostiwa mtaziona. Hii hapa jezi yetu ya zamani. Umeona hii 90s imechorwa hapa juu ya kitambaa. Umeona? Imechorwa juu ya kitambaa. Hii toleo la pili lilotoka hii 90 ipo ndani ya kitambaa. Yaani kitambaa chenyewe ipo ndani, hiyo 90 unaikuta. Alafu kitambaa chake ni tofauti material yake na hii. Hivi zishafika sana dukani tayari. Ukitoka mtaenda kuziona hapo. Kamalizie story mzione hapo. Kwa hiyo mwana Yanga, popote utakaponisikia, ukienda dukani, ukienda mtaani, ukakutana na jezi yenye GSM hapa, kataa. Hii imetoka hapa, kuna Nia imewekwa. Tumefanya hili kuhakikisha kwanza wanachama wetu na mashabiki wetu wanavaa vitu original. Namba 2, wanachangia pato la club kusaidia klabu yao. Hii ni merchandise ya club. Kwa hiyo unapotoa fursa watu wananunua majezi feki, pesa inakwenda kwa maharamia ambao wanahujumu uchumi wa hii club. Tumekuja na toleo ambalo utavaa hiyo kiti yako ukiwa umechangia klabu yako na quality yake iko pale pale. Kwa hiyo haya mawili nilisema ni muhimu niwaeleze ndugu zangu waandishi wa habari muweze kuyafahamu.